Unabii niliotoa mimi ni Mayele kuitwa Mayelele, Manyenyele. Umeelewa? Unabii unasema kwamba nitakamata miguu ya Mayele iwe nani? Mayelele. Mmempata vizuri? Kwa sababu moja ya msingi, mtu wa kusifiwa duniani hapa mwenye uwezo na mamlaka ni Kristo Yesu peke yake, sio Mayele. Na Mayele alivyopata kutukuzwa namna vile hakumpa Mungu utukufu. Mmepata vizuri? Kwa sababu hiyo ni kwamba Mayele hatacheua tena. Anapocheza na Simba hatacheua tena. Anapocheza timu zilizosalia Mayele atakuwa Mayelele.
Kwa hiyo hata shine tena
Hawezi kuwika tena. Yaani anafananishwa sasa na vijana wa Kinondoni wasiokuwa na nguvu za kiume kama mlivyosema nyinyi watu wengine.
Mayele.
Hawezi tena kucheua sababu hawampi Mungu tukufu. Hiyo namba moja. Namba mbili, watu wa Simba na Yanga wamemchukiza Mungu anayemtumikia.
Kivipi?
Wanatakiwa muamini Mungu, sio uchawi. Na viongozi wa timu ya Simba, kama mnakumbuka, nimekwenda zaidi ya mara mbili ya mara tatu nikafanya kikao na viongozi wa Simba, wakubali tu kwamba wakichukua kombe la ligi hii ya bara leo endelea, wampe Mungu nini? Utukufu, kuja kujenga madhabahu.
Nani, Simba Yanga?
Watu wa Simba nizungumza nao uso kwa uso, viongozi wa Simba. Nilivyozungumza nao viongozi wa Simba wakasema basi na tukakubaliana niwape ishara kwamba mechi ambazo za mzunguko wa kwanza ambazo zilikuwa zimebakia za Simba watashinda zote, na timu ya nje ambayo angecheza nayo na wataifunga. Wakiona wamefunga hivyo, watoe tamko kwamba wakichukua kombe la ligi hii watakuja kutoa nini? Sadaka kwa kumjengea Mungu madhabahu kwa chochote, hata kama ni kuleta mfuko mmoja wa simenti. Niliwaambia hivyo, lakini huu ni mwezi wa tano, kama si wangapi, hawajawahi kunipa tamko kwamba mchungaji, tumekubali maelekezo yako, tukichukua kombe tutakuja. Sikuambia nipe fedha kwamba nipeni kwanza. Mimi sio mtumishi wa uongo, si nabii wa uongo, ni watu kusema ndio. Wakaanza, unajua sisi sadaka zetu tunazipeleka watoto yatima. Nikamwambia kupeleka kumpa mtoto yatima kitu, hiyo sio sadaka, huo ni msaada. Hakuna popote kwenye Biblia au Qur'ani inasema wapeni sadaka watoto yatima. Sadaka hutolewa kwenye nini? Kwenye madhabahu ya Mungu. Ndio maana kitoa mimi ninaomba. Melafu hiyo ni sadaka, ikanene mema kwa habari ya Simba au inene mema kwa ajili ya Yanga. Mimi ni mwana Yanga, mimi ni shabiki wa timu ya Yanga kwa kuzaliwa kabisa. Lakini mwisho wa siku Mungu alivyoniita nimtumikie, nikajiondoa kwa shabiki wa nini? Wa timu ya Yanga wala Simba. Nikawa sina, niko neutral. Nikabaki kama nabii, niwahudumia watu wa Yanga na watu wa Simba. Kama unakumbuka mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 2 2020 na ngapi, 21, Yanga walikosa tumaini, hawakuwa na amani tena wala furaha tena, kuanzia viongozi mpaka mashabiki na wachezaji. Ndio hapo Mungu akanipa neema kusema nao kwamba Mungu amewakumbuka. Umeelewa? Anaenda kuwafurahisha ndani ya ligi ile na ndani ya ligi inayokuja hii. Kwa hiyo hawatakuwa tena nini watumwa wa Simba wala kwa watumwa nini wa timu yote ile nyingine. Watang'aa, watang'ara Yanga. Kusema maneno yale, Yanga baadaye wanacheza na nini? Na timu ya Simba uwanja wa Taifa. Nikawaambia kwanza mechi ya tarehe 18 haitachezwa, itaahirishwa. Ikawa vile vile. Na nikaanza kucheza sasa, nikawaambia tena kwamba timu ya Simba itafungwa uwanja wa Taifa na Yanga goli hili. Goli hili. Na nikachukua spika zangu nikaenda Jangwani pale. Nikatangaza Jangwani na maiki. Jamani ndugu zangu, watu wa Yanga, tarehe 3 mnakwenda kumnyonya Simba hiki kimoja. Pale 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 Jangwani pale. Lakini na baada hapo mumkumbuke Mungu kumpa utukufu Mungu wangu nimtumikia. Waliposhinda sifa na utukufu kampa nani? Mzee nani? Mzee Mpili. Baadaye nikasema kama nabii, nikasema Simba Yanga amemkosea Mungu.
Kama mlishinda kwa nguvu za mzee Mpili au uchawi wote ule Kigoma, mtapigwa kama nani? Kama mbwa. Mtalia kama mnakumbuka walivyo, kama kile kile mlichompiga Simba pale, na Simba atafanya atawachapa kule. Silitokea. Silitokea. Sasa wanataka nitabiri nini mpaka nielewe? Nitabiri nini mpaka nielewe? Yanga hawakusumbua kunitafuta, ila mwenyekiti Dr. Msando Msolwa ameniblock. Mimi ameniblock. Lakini vile vile nikatumiwa message na watu wengine ambao yeye amewambia nitafute waongee na mimi kwa ajili ya kuiombea nini? Kuiombea timu ya Yanga. Nikamwambia siko tayari. Kama katika mimi Yanga ni wabariki na waendelee kung'ara, lazima wajue kwamba nimkosoa Mungu nimtumikia.
Kwa hiyo msimu huu mtumishi atakusema kwamba Yanga anaenda kuwa bingwa.
Waje. Ya, sababu Simba wameshindwa kutekeleza. Simba wameshindwa kutekeleza. Na mimi niliomba kitu hiki tu kimoja. Simba kwamba nibadilishe matokeo na ninaweza. Nina mamlaka hayo.
Kwa mechi hizi chache zilizobaki
Hizo zo chache na mamlaka nayo hayo. Kama nimeweza kumfunga Mayele miguu, kwa nini sifunge Yanga miguu? Namba tatu ile, namna ipo. Ziko. Mungu ana njia nyingi sana blaza. Lakini nikwambie ukweli, Simba wenyewe wamejichanganya.
wamejichanganya.
Kwanza nimekaa nao kikao ofisini, tukazungumza uso kwa uso, na kikao kingine tukazungumza kwenye kambi ya Simba kule Mbweni. Sababu niambia ni mwana meneja na watu wengine kule, tukakaa kule nikazungumza nao na nikapiga magoti chini, nikaomba kwa ajili yao na nikawaambia mechi zilizosalia zote mnashinda. Mzunguko wa kwanza mnashinda, na timu ile ya nje nao kule mnaishinda. Lakini baada hapo bado Simba hawakuinua hata simu zao kunitafuta. Sasa juzi ndo nikatuma ujumbe wakati mnahojiwa, ule ujumbe ukatembea, baadaye meneja wa Simba Lwenye Mamu ndo akauliza, asema ulisema, akasema kwamba wewe, kwamba mimi niliwaambia kwamba wakishinda wajenge madhabahu, lakini hawakunijibu kwamba uko tayari. Sikusema kwamba nipe kitu kwanza. Sema mkichukua kombe tena kabla ya mzunguko wa pili haujaanza. Na ilivyoshinda zile mechi za mwisho, walipaswa nipigie simu au waniite kwamba mchungaji Mashimo nabii, tumekubali kweli kama Mungu wako atatupa kombe ligi hii, tutakuja kufanya kujenga mazao. Hilo tu, si kwamba fedha, nipe fedha, sababu ninamwamini Mungu ninayemtumikia. Mimi ni nabii, mimi ni nabii, mimi ni nani? Ni nabii. I'm a prophet. Ndio sababu nikasema kwamba sitaki wanipe fedha, watoto hadi ya mdomo, ya mdomo tu, kwamba wakitoa kombe wafanyaje? Waje watoe nini?
Mtumishi, tukiachana na hiyo, moja kati ya story ambayo pia watu wamekuwa wakizungumzia ni msemaji wa Yanga huyo huyo, mhamasishaji tunasema Haji Sunday Manara. Bwana ametangaza miaka ijayo kuelekea uchaguzi mkuu 2025 ataachana na usemaji wa soka kabisa. Atakuwa anaingia kwenye siasa kugombea ubunge. Unavyomwangalia wewe Haji Manara na kuingia kwenye kugombea ubunge, una kipi cha kumwambia na kipi cha kuongea hapa?
Katibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu yeyote mwenye timamu, mwenye elimu asiyekuwa na elimu, maadamu anajua kusoma na kuandika, anaruhusiwa kugombea nini? Kugombea ubunge. Lakini kwa Haji Manara asipoacha mdomo, kwa sababu kwanza ataenda kusema nini kule bungeni? Atakwenda kusema nini Haji Manara? Atasema nini?
Unavyomuona Haji Manara hawezi kuwa mbunge.
Ana sifa za kuwa mbunge, lakini asipoteze akili yake na ufahamu wake, aache kuropoka ropoka ovyo ovyo, atafanikiwa. Na mimi namtakia mema, agombee. Na kama hata anania kugombea, aje anione mimi, nifungulie mlango.
Haji Manara.
Aje anione. Brother, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii. Kama kwa nia ya kugombea, aache mambo mengine, mambo ya mpira, mambo ya nini nini, aache. Anifate mimi kama mtumishi wa Mungu, nitamke neno kwake, itawezekana.
Umezungumza mambo ya kuropoka haya hivi vile, unavyomuona akiwa pale bungeni ataweza kuwatetea wananchi kweli?
Uwezo wa kutetea wananchi Haji Manara nao. Kama ameweza kuwatetea wachezaji wa timu ya Simba, Wakang'aa vizuri, na sasa wachezaji wa Yanga wanang'aa vizuri. Hata ile ugombea ubunge anaweza, isipokuwa sasa kuna mambo ambayo anapaswa yaache.
Kuna watu wanasema eti Manara kama amevurugwa hivi hawezi hii kazi, hawezi kabisa.
Hapana, akili ya kuweza nayo, kuvurugwa hapana. Watu hao na mtusi tu, maana hajavurugwa. Memba vilila tu ni mwongozo wa kinywa. Mwongozo wa nini? Wa kinywa. Anao uwezo wa kuwasemea na kuwatetea wanani? Wananchi.
Manara hana kauli nzuri kwa watu.
Kauli nzuri anazo. Hana kauli nzuri anapokuwa kwenye mambo yake ya mpira na watesi wake. Huwezi ukamsifu adui yako, mpinzani wako. Hata kama anafanya mazuri huwezi kumsifu. Hiyo ndio slogan nzuri ya mambo ya mpira. Kwa mambo ya mpira na ya kusemea wananchi vitu vinini tofauti. Na pia tungemwomba Mungu aseme na Mama Samia Suluhu Hassan amteue tu, hata mbunge kuteuliwa.
Manara.